Maybe next week or the week after. Ikipita hiyo supplementary budget, tunatangaza tayari kuja kujenga hostels vile my friend Malulu Injendi alitaka kwa vijana na wananchi wa hapa Malava pale Shamberere. Vile vile wakati nilikuja hapa alikuwa ameniuliza kuna shule ya nyumbani karibu inaitwa Friends Lugusi hapa somewhere, si ndio? Na akaniambia nimesikia ukipatia wengine basi, patia hii shule basi, tafutia. So watu wa Malava, basi nimetafuta, kama si Friday, Saturday mtakuwa na basi hapa ya shule ya Lugusi. Again ni kwa sababu ya heshima ya ndugu yangu Mheshimiwa Malulu Injendi. And I want to say to the family, hii familia ya huyu ndugu yangu Mheshimiwa Malulu Injendi, mimi sikuwa rafiki tu ya Malulu Injendi, nilikuwa rafiki ya familia yake. Nimekuja hapa, mama ametutengenezea chakula, sio mara moja. Hawa vijana wote mimi nawajua. Na kwanza wewe Melvin, kuna mahali ulitukosea na mzee, na tulikuwa tumekupangia bahati yako, kwa sababu mzee sasa hayuko, kwa sababu tulikuwa tukuja hapa na mzee tukupangie maneno, pengine hata tukuchape kiboko, kwa sababu kuna mahali umetuangusha na unajua ni mahali gani hapo ulituangusha. Lakini sasa kwa sababu mzee amesafiri na mimi ndio nimebaki, nitawacha kiboko, nitakupanga sasa ukae sawa sawa, si ndio? Na pia nimeuliza mama hapa Betty, mama Betty, nikamuuliza mama Betty, nimesikia kuna Wambui amefika, kuna Chao amefika, ilifanyika maneno hii lini na sijasikia? Akaniambia mambo bado, hawa watu wamenyemelea watoto wa wenyewe wakalete tu. Sasa nikaona huyu Arnold anasoma hapa anasema, oh mama, they got married in a wedding, colorful wedding in Rongai. Sasa wakati hiyo maneno inasomwa ya colorful wedding, na wewe umlete mtoto umepitia kando hapo haijafanyika hiyo, wewe unafikiria nini? So nimekubaliana na mama hapa, hawa vijana tutawapanga, tupeleke mahali hao watoto wametoka, ndio tuwapangie vizuri, wakuje watuzalie Malulu na wale wengine tusonge mbele, si ndio? So hawa vijana mama wakijaribu kukusumbua unanitafuta, mimi nikuje niwanyoroshe, si namna hiyo? Mpaka wakae laini kabisa, wakae sawa sawa, ndio wasiaibishe huyu rafiki yangu mwenye amelala hapa. Wakuwe ni watu wenye nidhamu, people with humility and forthright citizens of the Republic of Kenya. Mwisho kabisa, kwa watu wa hapa Malava na Kakamega, mara ya mwisho nilikutana na huyu ndugu ilikuwa ni tarehe 2 Januari mwaka huu. Nilikuwa nimetembea hapa Kakamega tarehe 2 na Malulu akakuja, tukakutana pale State Lodge na viongozi hao wengine. Siku hiyo ndio nikaona kidogo alikuwa amelegea. Nikauliza iko shida gani? Akasema kidogo niko na fatigue, lakini I'm okay, nitakuwa sawa. Lakini bahati mbaya baadaye wakati nilitembea hii Kakamega hapo Januari karibu hapo, so hakuweza kuja pamoja na sisi kwa sababu alituma ujumbe kwamba ako hospitali.
Wakati nilipata huyo ujumbe, nikaconsult na speaker wetu, kaambia sasa, huyu mbunge wako tutafanya namna gani? Ndio tukaamua tutume huyu Bidii Nabwera pamoja na Bernard Shinali waende wamwangalie hospitali na Wangwe. So wamefanya kazi mzuri, wamemchunga vizuri. Bahati mbaya, Mungu alikuwa na mpango tofauti. Lakini hata na hivyo, hiyo tarehe 2 hapa Kakamega tuliongea mambo mengi na viongozi wa kaunti hii ya Kakamega, kwa sababu niliwaeleza mwaka huu ni mwaka wa kazi. Miaka 2 ambayo ilikuwa mbeleni ilikuwa ni kazi ya kudhibiti uchumi wa taifa letu la Kenya, kwa sababu tulikuwa na mambo mengi. Nikamwambia sasa mwaka huu ni tujenge barabara, tuunganishe stima, tufanye program hii ya maji na tusongeshe mambo ya kilimo iweze kusonga mbele. Mimi nataka niwaeleze watu wa Kakamega ya kwamba tumekubaliana na viongozi wa kaunti hii na region hii nzima ya kwamba tutahakikisha ya kwamba hii Western Kenya haitabaki nyuma tena kwa mambo ya maendeleo. We're going to make sure. Na ndio sababu hiyo nimesema tumetengeneza ama tumetangaza kujenga upya barabara tano, new roads ambazo zitajengwa hii Kakamega. Kuna hiyo barabara ya Malava kwenda Samitsi,